Kufikia sasa maraia wawili wa Kinigeria walikamatwa wakiwa washukiwa wakuu wa mauaji hayo. Siku ya Jumanne, maafisa ujasusi walisimamisha shughuli dhidi ya uchunguzi wa kichwa kilichopatikana Kiambaa na kinachoshukiwa kuwa cha Waeni. Sasa kesi hii imetolewa kwa mikono ya polisi na DCI kuchukua usukani. Uchunguzi wa kichwa cha mwanadamu kinachoaminiwa kuwa cha Rita Waeni umesimamishwa hii leo. Kichwa hicho kilipatikana katika bwawa la Kiambaa katika kaunti ya Kiambu siku ya Jumapili, na uchunguzi wa mauaji hayo umekuwa chini ya maafisa wa polisi Kasarani tangu mwili wa Waeni kupatikana katika jaa la taka eneo la Roysambu jijini Nairobi. Maafisa wa ujasusi DCI wamesimamisha uchunguzi kwa kichwa hicho huku wakiichukua kesi hiyo kutoka kwa maafisa wa polisi wa Kasarani. Kufikia sasa raia wawili wa Nigeria kwa kama wahusika wakuu katika mauaji hayo na kufikishwa mbele ya mahakama ya kaunti ya Kiambu. Maafisa hao walinasa kisu, rununu 6 na kadi za simu pamoja na vipakatalishi vitatu. Raia hao wawili wanasemekana kuwa walikuwa nchini Kenya kinyume na sheria. Ruga Ival, Look Up TV. Nayo familia moja eneo la Makutano, eneo bunge la Kanduyi.